Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Minajua unachotaka we, unachowazaga, hata mimi napitiaga, ila tunajikaza
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? It's another beautiful day, siku ingine tena tunakutana hapa hapa kwenye Udambwi Udambwi, story nyingi sana ambazo ni za kinoko, entertainment na vitu vyote ambavyo vinahusiana na jamii. By the way, I go by the name JD John Mwonga. Niko hapa kwa ajili ya kujua ama nikupe udambwi udambwi ambao ulikuwa ukiungoja kwa hamu. Mbele yako anaitwa Singa. Bro, inakuwaje?
Da, kama kawa niambie kaka.
Fresh. Kwa mtu ambaye hakufahamu unafanya kitu gani na yani unafanya maisha gani ambazo zinakuweka mjini hapa?
Da, mishe zinazoweka mjini kwamba mimi ni mchekeshaji. Pia nafanya short film. Yeah.
Singa ni jamaa ambaye tumekuwa tukikufuatilia sisi ambao tunakufahamu kitambo, na movie zako zimekuwa nyingi, stories zimekuwa nyingi. Unadhani kwa nini vitu vyako haviendi sana? Labda tuseme movie sio kubwa sana, hazifahamiki sana mtaani.
Da, kutokufahamika nadhani kwamba support. Maana mimi support bado sio kubwa sana, unaona? Japo sasa hivi naona kidogo hata simu zimekuwa nyingi. Da, blaza kuna kazi yako moja nimeiona nzuri sana. Blaza nimeona kazi yako fulani. Blaza nimechukua namba yako mtandaoni nini? Ili nikupe hongera yako. Sasa hivi unafanya vizuri tofauti na mwanzo hivi na hivi, unaona? Kwa hiyo yani sasa hivi nilipofikia kuna utofauti kidogo na nilipokuwa nyuma. Yeah.
Toka umeanza kazi maybe ushafanya kazi kama ngapi?
Da, kazi nilizofanya si chini ya 80.
Sio chini ya 80. Hizo ni short film au ni
Short film zipo kama 7.
hizo ambazo sio chini ya 80 labda ni short clips?
Zilikuwa clip.
Okay. Ni moja ya watu ambao umekuwa umeingia kwenye trend sana baada ya kusemekana kuwa mpenzi wako ameibwa na Yusuph Mlela. Hii issue ni ya kweli sio kweli?
Issue ni ya kweli. Yeah. Lakini mimi mwenyewe kwanza niko bado sijagundua. Nilipewa taarifa na rafiki zangu. Si unajua kitu kikishaonekana, yani wewe mhusika unakuwa unachelewa sana kukijua. Unaona? Mimi niko nimelala siku hiyo usiku. Sijaingia kabisa mtandaoni. Kichangani nikapigiwa simu na rafiki yangu. Oa vipi brother? Nikamwambia poa. Uko na shemeji? Nikamwambia hamna, niko peke yangu. Ah, nijua utanidanganya maana shemeji kuna maeneo fulani nimemuona. Nikamwambia ah, maeneo fulani umemuona yeye? Nikamwambia acha uongo bwana. Ah, nikajua leo na mimi niko na usingizi usingizi, nikamwambia bwana poa bwana, kesho tutaongea. Nikakata. Nilipokata ni mida kama saa 4 nikashasahau, unajua kitu kishaongea usiku. Sijatia maanani. Mida saa 4 akanicheki, brother vipi? Nikamwambia shwari. Bwana umeingia mtandaoni? Nikamwambia hamna. Anasema ingia mtandaoni, angalia page ya Yusuph Mlela, kuna kitu utaona. Akakata simu. Nikaingia mzee kuangalia, kweli ndo nikakutana na vile vitu. Nilipoona vile ikanishtua kwanza. Unaona, so nilikuwa miss, yani hakuwahi kuniambia hata kwamba wana urafiki na Yusuph Mlela au wanafahamiana. Unaona? Nilichofanya nikapanda hewani. Nilipopanda hewani nikamuuliza bwana uko wapi? Akaniambia sasa hizi niko nyumbani. Nikamwambia basi poa, natokea hapo. Sikumwambia chochote, nikamwambia tu poa natokea, akasema poa. Nikafika hadi pale nini, nilipomuona nikamwambia niambie, akasema safi, vipi poa. Nikamwambia kuna kitu kimenishtukiza, alafu sikielewi vipi. Akasema kitu gani? Nikamwambia kuna kitu naona yani vinaendelea wewe na Mlela mpaka nafikia hatua mnanyonyana mate hivi na hivi nini. Unaona? Hiki kitu ni vipi? Akasema sasa hicho ndo kinakupa pressure. Hamna kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Ile pale Yusuph Mlela alinitafuta mimi ili tutengeneze kiki, aachane na nani? Na Ebitoke. Ila kwa mtu mzima ukijiuliza ni kwamba kibongo bongo hamna kiki ya mapenzi bro. Najua. Yaani bado kinaniumiza kichwa. Sasa mimi nitaamini vipi kwamba hiki kitu ni kiki? Yaani hapo mimi bado niko njia panda. Sawa, mpenzi wangu ananiambia ile ni kiki. Ila mimi nitaamini vipi kwamba ni kiki?
Yeah.
Unaona?
Kwa bahati nzuri nilibahatika kuhudhuria ile shughuli ambayo Yusuph Mlela alikuwepo na huyo mwanamke ambaye unadai ni mpenzi wa kwanza. Anaitwa nani?
Jina yake halisi anaitwa Eva Aroni.
Jina la kisanii?
Anaitwa Precious Stella.
Okay, tutatumia Precious Stella. Nilibahatika kuhudhuria kwenye hiyo shughuli ya Aunt Ezekiel, ilikuwa ni birthday ambayo Yusuph Mlela alikuwepo yeye na huyo Precious ambaye ndo unadai kuwa ni mpenzi wako. Kwa muonekano ambao nilikuwa nauona na baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nikivifuatilia, walikuwa wako kwenye maadhi ya mapenzi, naweza nikasema walikuwa wako so romantic, na kwa mtu ambaye anaangalia video hiyo anaweza kaona namna ambavyo walikuwa ni watu ambao walikuwa very close, sometimes walikuwa wana kiss, sometimes walikuwa wana kiss front of the camera. Wewe baada ya mpenzi wako kukuambia kuwa hili ni kiki na umeona amekisi, kwanza uliamini au ulimpotezea?
Sikuamini, yani kifupi kwamba mimi sikuamini. Lakini unajua sikutaka kuchukua mambo ya haraka. Unajua mapenzi kwanza yanaua. Unajua afu ukitokea umempenda mtu, unaona? So yule mwanamke mimi nilikuwa nampenda, kwa sababu mpaka yani kumposti sana. Zaidi zaidi nilikuwa napenda sana kumposti status. Hadi mwenyewe anajua, unaona? Utakuta siku nyingine yeye ananiweka nini status hivyo. Tunapostiana sana status kuliko hata mitandao mingine, kutokana kwamba unajua kupostiana mitandao mwisho wa siku inakuja inakuwa aibu nini, unaona? Ila status ndio tulikuwa tunajiposti sana. Lakini mwisho wa picha mimi alivyoniambia bwana ilikuwa kiki hivi na hivi. Swali nilomuuliza nikamwambia bwana sawa ilikuwa kiki. Lakini endapo ungenitaarifu mimi kwamba bwana kuna kitu fulani unakifanya hivi na hivi ni kiki. Kwa hiyo usije ukashtuka. Kidogo mimi ningeelewa, lakini nimekuja kushtuka yani kwa kupitia watu wengine. Unaona? Kwa hiyo kitu mimi kuamini moja kwa moja ni kiki nashindwa. Unaona? Yeah.
Mpenzi wako mmeanza mahusiano naye labda mna muda gani toka muingie kwenye mahusiano?
Da, tuna kama miezi mitatu hapa tunaelekea wanne. Yaani mwezi yani mpaka leo tunakimbilia wanne. Ila yani mahusiano yetu tuna kama miezi mitatu hivi.
Tabia kama hizi labda zishawahi kuonekana hapo nyuma?
Amna, sijawahi kuziona tabia kama hizo. Yaani kwamba ilitokea kwamba hata mwanaume yoyote, kwa sababu unakuta kuna muda ananicheki watu, bwana niko namhitaji shemeji, kuna kazi fulani nataka nikashuti naye. Mimi namcheki, bwana mtu fulani anakuhitaji, nenda kafanya naye kazi, unaona? Akishaenda kule anakuja ananiletea malalamiko, bwana kule uliponipeleka nikafanya ile kazi kuna mtu fulani akawa ananitongoza, unaona? Nikamwambia fresh, ndo kazi zetu wasanii. Unajua wengine tunafanya kazi lakini wengine tunakuwa tuna matamanio nini na nini. Wachache ambao hawajiheshimu, ila kuna wengine wanajiheshimu. So kwamba kila msanii anakuwa anapenda kutongoza tongoza, unaona? Kwa hiyo nikawa nampa moyo bwana, ndo kazi zenyewe, ndo changamoto, unaona? Kwa kuwa wewe unajitambua fresh, unaona? Na mimi niko sio kwamba akishaniambia hivyo nachukua jukumu, oya, mbona umemtongoza yule demu inakuwaje? Amna, nakaa kimya tu. Yeah.
Ulikuwa na plani za kuja kumuoa mwanamke wako?
Na plani zipo kwa sababu kwamba nilikuwa nampenda na yeye pia alikuwa ana show love kwangu, unaona? Kwa hiyo tukawa tunaweka plani hizo za kuoana, yani kwamba bwana vipi mwisho wa siku tutakuwa hivi na hivi. Da, itakuwa poa sana. Yeye mwenyewe akawa bwana uje nyumbani.
Vile mtoto wa kwanza ataitwa fulani.
Yani utani utani kama huo upo sana.
Kwa mtoto wenu wa kwanza mliplani aitwa nani?
Da, sasa kuplani moja kwa moja kwa sababu kila mtu akawa anasema mimi na jina langu zuri nitampa. Sasa tukawa tumepangaje kwamba akitoka kike jina atampa yeye, akitoka kiume jina nitampa mimi.
Oh, yeah. Nikuulize swali la kizushi tu. Wanasema kwamba mwanamke huwa vitu ambavyo anapenda kwa mwanaume ni pesa, kama sio pesa. Kama hauna pesa mwanamke amekupenda, amekuonea huruma. Kwako unahisi alipenda nini?
Sasa kiufupi kwamba mimi nashindwa kuelewa alipenda nini, kwa sababu yeye kwamba mara kwanza tulipokutana mzazi akaniambia bwana kama nakufananisha, nikamwambia unanifananisha na nani? Tulikutana location kwa nyimbo ya rafiki yangu. Unaona, kuna rafiki yangu anaitwa Bujo, alikuwa anashuti nyimbo yake. Ndio mara kwanza mimi kukutana naye huyo demu, unaona? Ndio bwana kama nakufananisha, unanifananisha na nani? Anasema unaitwa Singam, unachekesha. Nikamwambia ya. Unaona? Sasa nafuatilia kazi zako na nini, na sikutegemea kwamba siku moja tunaweza tukaonana, unaona? Nikamwambia da, nashukuru. Na leo uzuri tumekutana hivi. Kwa hiyo baada ya location nini, akaja tukubadilishana namba, unaona? Badilishana namba tukawa tunawasiliana tu kama marafiki tada. Tushapicha nini, tukajikuta tupo kwenye mahusiano.
Yeah. Unausikilizaga wimbo wa Aslay na Enjoy?
Aslay.
Na Enjoy.
Mapenzi yana wenyewe, si wengine tuache shobo, tutazikwa wazima wazima. Na enjoy, na enjoy mama, na enjoy.
Yeah.
Unaojua maadhi yake.
Yeah. Na naupata vizuri.
Kwa hiyo nawe sasa tutarajia unakuwa single au mtasameheana?
Sasa yani kwa sasa hivi nadhani nitakuwa single.
Hii mara ya ngapi umeumizwa?
Mara ya pili.
Mara ya kwanza uliumizwa na msanii hivi hivi.
Yupo msanii aliwahi kuniumiza, lakini ile pale sikuumia sana, ila nilikuja kuona fulani tena yuko na huyu. Lakini mtu ambaye tayari alikuwa ex wangu kitambo.
Leo tumekukutanisha na Yusuph Mlela. Kitu gani utakachomwambia au kitu gani utakachomfanyia?
Yaani nikikutana na Yusuph Mlela, ina maana jibu la Yusuph Mlela ndio litakalofanya mimi niendelee na mpenzi wangu au niachane naye.
Mimi umekuja kuniuliza labda fulani unatoka na mpenzi wangu. Naweza nikakataa nikamwambia mimi sitoki naye. Sasa unatakiwa uamue kama mwanaume, ushaona picha kila kitu. Sasa unatakiwa utoe maamuzi yako.
Nasikia labda nikwambie kwamba unajua, yaani ndio maana nasema jibu la Yusuph Mlela ndio litakalofanya mimi niachane na mpenzi wangu au niendelee naye. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwamba tayari mpenzi wangu alishaniambia bwana baby ni kiki, sio kweli. Ina maana ukimuuliza Yusufu akisema bwana sio kiki, ni mpenzi wangu. Unaona?
Hapo inakuwa tayari umeshaaminishwa na mwenyewe. Ila na mwenyewe akisema bwana kweli ilikuwa kiki, lakini naomba tusamehe, tujakwambia hivi na hivi na hivi. Unaona? Inawezekana, ila kutokana na majibu. Unaona, unajua mtu kama anadanganya anaonekana. Yeah.
Kipindi cha Ebitoke na Yusuph Mlela, mara nyingi tumekuwa tukijaribu kuongea na Yusuph Mlela, kumuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na mahusiano yake na Ebitoke. Kila alipokuwa akiulizwa alikuwa anadai kwamba Ebitoke ni mpenzi wake, no matter what wanapendana. Lakini baadaye ikaja kufahamika kuwa ni kiki. What if atakaposema kwa mpenzi wako pia naye ni mpenzi wake, lakini sio mpenzi wake?
Yani ila kwa kifupi kwamba yani kuamini moja kwa moja mimi nashindwa. Kwa sababu yani kauli yangu ya mwanzo nishakwambia kwamba kibongo bongo hamna kiki ya mapenzi. Yeah. Yaani mimi siamini kiki ya mapenzi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kama atanianimisha, ataniambia mimi kwamba bwana ile pale ilikuwa ni kiki, si ndio? Ila mimi kuamini moja kwa moja inakuwa sio rahisi.
Unawasiliana na Precious.
Yeah, na hadi sasa hivi nawasiliana naye fresh tu.
Anasemaje?
Tangia tumeongelea ile mada na mpaka sasa hivi yani tulipotoka alivyoniambia ni kiki hivi na hivi tukaagana vizuri. Tangia hapo sijamuulizia tena. Kwa hiyo tukiongea vipi safi kama kawaida fresh, lakini simuulizii tena ile issue na sijagombana naye.
Lakini mawasiliano yako safi kama mwanzo.
Mawasiliano yako safi, lakini sio ile oya sijui nimcheki labda naomba leo tuonane hivi na hivi. Ila nigera nini ananicheki vipi, nikamwambia poa. Uko poa kabisa? Ya, sehemu gani? Niko sehemu fulani. Ah, fresh, niko nakusalimia nini, poa poa. Hivyo yani.
Lakini Rich Mavoko anakuambia kugongewa ni siri ya ndani. Unaonaje tu mwachie?
Ile pale sasa sio siri ya ndani kwa sababu kwamba nini? Yaani ingekuwa watu ambao wananifahamu mimi hawajui, mimi mwenyewe ningenyamaza.
Wewe unahofia watu ambao wanakufahamu.
Yaani watu wanaonifahamu afu ukiangalia nikikaa na washikaji vijiweni, unajua mara nyingi nilikuwa nikimpigia simu wewe kwamba oya vipi poa, ongea na shemeji yako, anaongea naambia shemeji poa vipi fresh kama kawa poa, wanasalimiana na mashemeji zake, unaona. Sasa wale mimi ndo wananiumiza kichwa yani, kwa sababu ukikaa nao hivi nini, unaona, akipita hata demu nini tumetulia, anasema oya vipi uweze ukapoza pale maumivu ya shemeji. Sasa unajua ile pale ni unakuwa mpole yani, unaona. Kwani hiyo ndio inaniumiza mimi kichwa.
Tutarajie utaendelea kumposti posti status endapo mtaachana. Tutarajie utaendelea kumposti mpenzi wako mpya kwenye status.
Sasa unajua mapenzi yani tuseme kwa kifupi kwamba nimejifunza kutokana na makosa, unaona. Yaani kwanza sasa hivi hata mpenzi nitakayekuja kuwa naye hamna rafiki yangu yoyote atakayemfahamu.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV. Nilikuwa na Singer, yani mchekeshaji na ni muhanga wa mapenzi, ameumizwa na Precious na Yusuph Mlela. Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na comment hapa hapa Mwendokasi TV. Acha comment yako ya nguvu. Unamshauri nini Singer kwa hiki alichofanyiwa? See you next time. Go by the name Johnny Mwonga.
Oh, na enjoy, na enjoy sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.